Ushirika wa kilimo cha umwagiliaji Ruvu uliopo halmashauri ya Chalinze mkoa wa Pwani umefanikiwa kununua pampu mpya itakayosaidia kuimarisha miundombinu ya umwagiliaji katika shamba hilo. Pampu hiyo yenye gharama ya shilingi milioni 70 imenunuliwa kwa juhudi za wanaushirika ambao walichangishana na kuwezesha kupatikana kwa pampu hiyo. Zaidi mwenyekiti wa ushirika anaongea.
Utambulishaji.
Kaka, ukiwa mwenyekiti wa ushirika huu wa kilimo cha umwagiliaji Ruvu,
Nipitie sasa hivi hapa nakwambia.
naona mnafunga pampu mpya, labda hebu unaweza ukatuelezea kidogo?
Tunafunga pampu mpya kwa sababu na pampu zilikuwa zimechakaa. Sababu hizi pampu ni ya toka mwaka 66. Kwa sisi kama chama, baada ya kuona pampu zimechakaa, kutokana na michango ya wanachama, yaani wanachama wamechanga, maana ushirika ni nini? Kwa hiyo wamechanga pesa, tumeweza kujenga mfereji, lakini tumeweza kununua pampu yenye thamani ya zaidi ya milioni 70. Na sio pampu za kusukuma maji kwenye mfereji tu. Tumenunua vile na pampu itakayo kusukuma maji kupeleka majumbani kwa ajili ya wananchi kutumia maji ya kunywa salama.
Okay. Labda katika michango ya wananchi ya wakulima wana ushirika mlipata shilingi ngapi labda?
Tumepata zaidi ya milioni 150 kwa sababu tumetumia milioni 84 kujenga mfereji na milioni 70 kwa ajili ya kwenda kununua pampu kama unavyoona.
Ambazo ndo labda kuna changamoto yote labda ambayo imetokea wakati wa upatikanaji wa pampu?
Changamoto sio kubwa sana. Changamoto ni kwenye usafiri tu umechelewa, na ni kwa sababu ya janga la corona. Kwa hiyo meli nyingi sana, mizigo mingi sana, watu wasafiri mara kwa mara. Kwa hiyo tulikuwa matarajio yetu kwa tufunge pampu kutoka mwezi wa kwanza, lakini kutokana na changamoto ya usafiri lazima tunaifunga leo.
Matarajio yenu ni nini sasa baada ya kupata pampu?
Matarajio yetu ni kuongeza uzalishaji na kupunguza gharama za uzalishaji alafu na kuongeza uzalishaji.
Vipi hali ya soko lakini ya mchele?
Hali ya soko yetu hali ya soko, mchele wetu tuna soko. Isipokuwa wale walanguzi walikuwa wanakuja kuchukua mchele kwetu hapa wamekuwa wanaharibu soko la mchele wetu. Kwa sababu ya kuchukua mchele wetu wanakuwa wanasema ni mchele wa Mbeya, wakati mmechukua hapa. Sisi kama chama, hebu msimu huu tutakuwa tunaweka robo kwenye mchele wetu, kwenye vyombo vyetu, vifungashio vyetu. Kwa mchele utakuwa kila mmoja utakuwa unajua kabisa mchele umetoka Chauru.
Una lolote la kuongeza mwenyekiti?
Kubwa ni niombe tu serikali iwaunge mkono hao wakulima au wanachama ambao wameamua leo kuonyesha mfano. Kwa hiyo niombe tu serikali na kupitia Wizara ya Kilimo, kwa sababu Mheshimiwa Rais amesema hivi kuna zaidi ya trilioni 1 ambayo inapelekwa kwenye miradi ya umwagiliaji. Kwa hiyo naomba na huu mradi ndio ukumbuke ili kuwaunga mkono hao wakulima ambao wameonyesha nia wao wenyewe, wameanza ukarabati wa mfereji ambao umejengwa toka miaka 65, lakini leo wametoa fedha zao kwa ajili ya ukarabati. Wasema wasubiri serikali, waanze hapo, serikali itakuja kuwapa.
Zuberi.
Ehe.
Kwa jina naitwa Sheha Zuberi, ni mjumbe wa chama cha ushirika Chauru.
Unachukuliaje ujio wa pampu mpya?
Yaani kwa kweli nachukulia raha kwanza, kwa sababu kipindi ambacho hii pampu haijakuja kulikuwa na changamoto sana. Maanake kuna kipindi ambacho mtu anatakiwa apandikize, lakini unakuta mashine imeharibika. Hata ile upelekaji wa maji mashine ilikuwa haina nguvu ya kutosha. Kwa hiyo ile changamoto ilikuwa inatupa shida, kwa sababu wanachama wanakujia wanakuuliza kwa sasa nini nifanye, na wewe unashindwa kitu gani ufanye. Lakini ujio wa hii pampu tunashukuru, kwa sababu tuna uhakika kabisa kwamba tutalima vizuri na wakulima watapata kipato cha kutosha. Pia vile vile, yani tutaweka maji kwa wakati, na maana ule mpunga utakuwa na uimara wa kutosha. Kwa hiyo itakuwa tunapata hata soko letu itakuwa la uhakika.
JAMES HANJI, mtaalamu wa umwagiliaji.
Na mtaalamu wangu unasemaje kuhusiana na ujio wa hii pampu mpya na hali ya mifereji yenu?
Ujio wa pampu mpya tulikuwa tunautarajia kwa ajili ya kuboresha upelekaji maji shambani, sababu pampu za zamani zilikuwa chakavu, zinakula umeme zaidi na gharama zake za matengenezo ni kubwa zaidi. Kwa hiyo kimsingi, kiufundi ilitakiwa ziwekwe pembeni, tufunge pampu mpya.
Na mmejipanga kuhakikisha miundombinu ya mifereji huko mbele ipo salama kabisa?
Miundombinu ya mifereji, tumeanza na mfereji mkubwa unaweza ukabeba maji ya hizo pampu mpya na kuyasafirisha kwenda shambani. Mifereji mingine midogo tutaendelea nayo baadaye kidogo kidogo, lakini sio changamoto kwa pampu mpya zilizopo.
Labda una lolote la kuongeza?
La kuongeza tu ni kwamba jitihada za makusudi zinazofanywa na CHAURU sasa hivi katika kuboresha miundombinu ya umwagiliaji kwa maana pampu na mifereji yake ndio zinazotakiwa kuendelea ili kuifanya shamba la umwagiliaji la CHAURU kuwa bora zaidi